Habari yako?
Nzuri, vipi hali?
Salama. Mimi naitwa Abdalla Mensa na hapa ni Mmaka TV. Tumeona kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii umeposti taarifa ambayo kidogo imetushitua. Niseme si kidogo, imetushitua sana tu, lakini ni kuhusiana na msiba wa mwanamuziki mwenzio, mwimbaji Jamila Ramadhani.
Ndio.
Hebu tuelezee kidogo.
Yeah. Kwa ufupi yeye kama miezi mitatu minne iliyopita alikuwa amejifungua. Kwa hiyo alikuwa maternity leave. Kwa jana ghafla tu tumepata taarifa kwamba amefariki usiku wa jana kuamkia leo katika hospitali ya Kairuki. Kwa hiyo bado hatujajua ilikuwa shida ni nini. Lakini mpaka hivi juzi kati kama wiki mbili mimi tuliweza kuongea naye, na alikuwa anasema anaendelea vizuri na mtoto. Kwa mpaka sasa hivi hapa tumeungana hapa kama askari, ndugu jamaa na marafiki, ndio tunaelekea kwenye eneo la tukio. Ndio tutapata taarifa kamili.
Lakini kwa kipindi chote hiki cha tangu amejifungua alikuwa amejapo kuhudhuria kazini?
Hapana, bado alikuwa maternity leave.
Aha, kwa hiyo kuna ile taratibu ya kawaida ya wasanii labda kuja tu kuhudhuria show ingawa yupo,
Hakuwahi kuhudhuria.
lakini katika kipindi chote hiko hakuonyesha dalili yoyote kwamba ana matatizo ya kiafya baada ya kujifungua.
Kwa kweli kwa mara ya mwisho kuongea naye yuko salama, na nikaongea naye tu vizuri, akasema, nikamwambia nitakuja kukusalimia nyumbani, akasema karibu. Sasa ni ghafla tu tumestushwa tu kupata hizo taarifa. Mimi nimepigiwa simu usiku saa 9 na wifi yake. Baadaye akanipigia simu tena wifi yake mwingine mkubwa, akasema bwana alilazwa katika hospitali ya Kairuki na tayari mwili tumeshauchukua huko nyumbani na anazikwa leo jioni. Kwa hiyo sijajua hapo sababu ni nini. Yaani mpaka sasa hivi sisi wenyewe kuna sintofahamu, labda familia zaidi wanaweza wakafahamu nini kilitokea ghafla.
Labda kwa taarifa ambazo umezipokea kwa haraka haraka tu, hiyo usiku wa jana kuamkia leo, alipelekwa lini hospitali?
Kwa kweli sijajua. Mimi nimepata tu taarifa kafariki katika hospitali ya Kairuki usiku saa 6 kuamkia leo.
Vipi kuhusiana na mtu anaitwa Mr. Ez ambaye mara nyingi alikuwa akimtupia kama mpenzi wake, hamjapata chochote kutoka kwake?
Mimi ndio nilikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kumpigia. Yaani baada ya kupata taarifa ndio mtu wa kwanza kumpigia ni yeye, na yeye aliniambia yuko mkoani kikazi. Kwanza kabla sijampa taarifa niliweza kumwambia kwamba una taarifa zozote katika familia ya Jamila? Akasema sina. Nikamwambia piga simu. Baadaye akaniambia kwamba nimepiga simu, simu hazipokelewi, kwa sababu nikajua ni mwanaume. Nikampa taarifa, nikamwambia unajua shemeji mwenzetu hatuko naye duniani amefariki, na tumepigiwa simu sasa hivi na familia. Basi nikamwona tu akapata huzuni akakata simu. Basi
Kwa hiyo bado hamjapanga chochote kuhusiana na taratibu za maziko ya mwanamuziki mwenzenu?
kikazi sasa hivi hapa Jamila anazikwa leo saa 10 jioni, msiba huko kwao Sinza kwa Remi, karibia na hoteli ya Lion. Alafu atazikwa katika makaburi ya hapo Magomeni, wanasema Manumbi.
Asante, mimi nikushukuru sana, lakini pia poleni wana magereza wote kwa msiba huu mzito.
Kwa kweli umetustua sana Jamila, ni kwa kweli da, yani sina la kusema, pacha wangu kaondoka.